Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida ya Muislamu, kila saa, kila siku, kila wakati, kwanza ulimi wake ni urutubike kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa leo kuwa hai sote, alhamdulillah, na tukiwa katika silsila ya vikao vyetu vyema vya kukumbushana mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya wema wetu waliotutangulia, ili tutukue tarehe ya nyuma, tuweke dira na ramani ya tarehe zetu za usoni au za mbele, tujue walioyafanya nyuma ikawa sababu ya wao kufaulu, na sisi tuige kufanya, na sisi tufanyeje? Tufaulu. Ama ikiwa kuna mambo watu fulani waliopita ilikuwa sababu ya kufeli kwake au kufeli kwao, iwe na sisi ni kuwa na tahadhari, tusiyatende yale yale yalotendwa na waliopita ikawa sababu ya wao kufeli, lakini iwe ni kutenda ya waliopita katika mambo ambayo ilikuwa ni sababu kwao kufaulu, na sisi tufanye ili tupate kufaulu. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hal. Leo tukiwa kwenye kikao chetu cha tatu, kama sikughafilika, katika vikao vya silsila ya kutanabahishana na kunasihiana yanayofungamana na dini yetu, kwa sababu mwanadamu siku zote ni mtu wa kughafilika. Mkamilifu wa kihakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku zote mwanadamu ni lazima akubali upungufu wake, wala usisikie kwamba kwa kuna mtu katika watu si mpungufu, yeye hatokewi na mambo ya naqais. Naqais ni yale mambo ya upungufu, hamna. Alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kihakika ni wa Mungu aliyetukuka. Alayhi salam, alaykum salam. Lakini mwanadamu kwa kuwa ni mwanadamu, wallahi hana ukamilifu. Tayib, ndipo kuna mambo tumewekewa sisi kwenye upungufu wetu tuyafanye ili tufike kwenye ukamilifu. Kiufupi sana, kama mfano tumewekewa faradhi za swala zaweza kupungua zikapata upungufu, alaikum salam, zikapata upungufu kwa sababu ya upungufu wetu, tukawekewa swala za sunna hizi zikamilishe faradhi, ndivyo sivyo? Tumewekewa saumu ya faradhi, kwaweza kupatikana upungufu katika mapungufu, tukawekewa na saumu za sunna ili zikamilishe yale yaliyopungua katika faradhi. Ikawa wanavyuoni wa fiqh wanasema hizi swala za sunna ama saumu za sunna zimewekewa faradhi liyakuna jibran, ili ipate kuwa ni kiungo, lima asa an yakuna kad waqa fi lfaraidhi min naqsin, katika mambo ambayo huenda ikawa kumepatikana upungufu katika faradhi. Huu ni utangulizi. Kitu cha kwanza atakachohesabiwa nacho mwanadamu siku ya Kiyama katika amali yake ni nini, wanawake? Swala. Mashallah. Cha kwanza atakachohesabiwa nacho mwanadamu siku ya Kiyama katika amali zake ni swala. Haya, swala ikiwekwa katika mizani mara ipatikane upungufu, kutafanyika nini sasa hapo? Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam asema ule upungufu uliopatikana katika swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika, hebu nitazamieni mja wangu una chochote katika sunna. Ndio maana hii masala ya sunna sunna mtu hafai kudharau, asema si sunna sunna okay. Yani kuna misemo mingine watu husema si sunna sunna, ukifanya utapata thawabu, usipofanya hupati dhambi. Lakini masala sisi hatuendi hivyo. Masala tuenda kuwa Hii sunna ni ukamilifu wa faradhi. Faradhi yako yaweza ikapungua, na faradhi yako ya saumu yaweza ikapungua, ikawa kukamilisha kwake kwa saumu za sunna. Swala zako za faradhi zaweza kupungua, ikawa kukamilisha kwa swala za sunna. Ndipo nikasema cha kwanza atakachohesabiwa nacho mtu siku ya Kiyama katika amali yake ni swala. Sawa sawa. Sasa swala ikipungua, kina mama, Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, hebu nitazamieni mja wangu una chochote katika swala za sunna? Likitazama faili sunna anazo, Mwenyezi Mungu atoe amri, hazitukueni hizo sunna mukamilishe katika faradhi. Mizani iko sawa sawa, uende zako peponi. Kama huna swala za sunna, faradhi sitakuwa ni upungufu vile vile. Utafanywaje? Itabidi utumikie kifungo cha adhabu kwanza mpaka ule upungufu uishe, ndio utolewe, ufanyeje, uwekwe peponi. Sasa ina maana mtu hadharau sunna. Tukitoka kwenye sunna tutaenda katika faradhi ya saumu, nao yaweza ikawa hupungua pia, kwa sababu mwanadamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pia sikupacha mapungufu. Bila shaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hutokea mara ikawa umemchukana mwenzako, mara ikawa umechukana na mwenzako, mara ikawa mumejibishana. Hata yani kwetu sisi ni maarufu, au sivyo? Ramadhani watu huchukanana pia, na Ramadhani huwa hata Ramadhani hakufai kuchukana na wakati wowote, lakini waambiwa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani nini zaidi. Mafumu nkana ile amali ya swala na mengineyo situhitajika sisi tufanye wakati wowote miezi yote, lakini tuambiwa tukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani nkabisa. Lakini wallahi hata la kutukanana ngumi hulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeamuza watu chungu mzima, Sheikh, hulia ngumi za kisawasawa na watu wamefunga. Na kutukanana pia, watu hutukanana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote hayo ni mapungufu. Sasa je, kumepatikana upungufu katika hifaradhi, tufanyeje? Kumepatikana upungufu kwa kutoka kwenye mtu mwenye sifa za upungufu. Mwanadamu ni mpungufu au muhisini? Mwanadamu ni mkweli, mwanadamu mpungufu. Mwanadamu aweza kuitafuta saa yake mpaka akataka na kuvua na saa iko mkononi. Mafhumu? Mwanadamu enda katafuta shilingi 50 takwenda kununua ukwayu, viko hapa, na akachia makonde wana nyumba ndima, mara akiona kewe la haula la quwwata illa billah, ushachia vachu makonde. Mafhumu? Ote huo ni upungufu. Huja ukakitafuta kitu na kitu kiko mbele yako, lakini na ukaohoka ni ukamilifu au ni upungufu? Ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo mshairi mmoja katika maneno yake akasema hivi, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kikitimia upungufu huanza. Haikiwa kila kitu kikitimia huanza kupungua, huanza upungufu. Hae mpungufu yeye mwenyewe sifa zake ni mpungufu, kutimia kwake nkule kukoma kimiaka. Akianza kupungua ni mpungufu kabisa kwa yote. Mwanadamu ni mpungufu, ni mpungufu, ni hatari. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu akatuwekea na mambo yenye kukamilisha yale atakaopungua kwetu kwenye upungufu wetu. Faradhi zikipungua akatuwekea sunna, na watu hawataki kuswali sunna, licha kutaka kuswali sunna, faradhi mashauri. Alaysa kadhalik? He, kuna watu hawaswali jamani. Mungu asijalie hapa kama kuna mmoja, lakini na hakika hakuna mmoja, inshallah wala siveko. Alaysa kadhalik? Wako watu hawaswali, wako watu hawaswali, na ukimwambia swali atakwambia swali uwe imone uswali, wewe unaambia swali uwe nini? Mmoja aliambiwa kule iti hizo za watu, aambiwa mbona uswali? Alikwenda Maka, sikia, alikwenda Maka kahiji. Imagine mtu hapa haswali lakini akapata na nafasi ya hija, safi, nenda pengine kule kwaweza kukubadilisha, kwa sababu kule mambo yake ni mengine, eh? Hata mtu akaona roho akiteva kano, akiingia Maka ataona yale mabadiliko ya kwamba kwa roho yake imekuja sampuli. Waulizeni wale ambao Mwenyezi Mungu Amewapa taufiki ya kwenda, ni pahala pa sampuli mbali. Sasa huyu bwana alikuwa pia una harufu harufu za kikwetu, basi akaenda kuhiji. Kaenda kuhiji na alikuwa ni mjeuri, na mjeuri ni mjeuri, Mwenyezi Mungu amlainishe, ni si mjeuri, ni hatari. Basi akaenda kahiji kule. Alipokuja na wetu saumu ya kuswali, anadai si swali tena madamu mmekuya kutoka Maka. Hakuswali kabisa kabisa kabisa. Uwafikiri kwamba mathalan tukisema kwamba kwache makwenyu achi makwechu kama rasini hapa, sawa? Imisi ibariki rasini kwa mambo maovu, wallahi alazim, wala sisemi kwa kuwa huisifu mbeleni. Mtu akichaya hapa vanaye na yalivyo na kila pahala una bana hao ose. Basi jamani jauri, basi akia si swali swali, kaambia si swali, swali uwe sikia maneno kupe swali uwe, kaambia ni hatari watoka Maka. Na mtu akenda Maka kujulikana kwamba kweli Maka yake imetimia ni baada ya kurudi kwake kutoka Maka, au si? Siliwaambia hapa juzi, kunjua mtu ambaye huswali ni akiviko ndani ya msikiti ama nje ya msikiti au vipi jamani? Kutaka kunyiva hunchu swali muangalie nje ya msikiti, na ukitaka kunyiva hunchu alifunga kikweli Ramadhani muangalie baada ya kutoka Ramadhani. Basi naomba mkichukue hiko kipimo. Na ukitaka kujua kwamba kwa mtu ameenda Maka, hija yake ni ile ambayo ni hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan tabur. Hija mabrur, hija mzuri, sa'yan, sa'i mashkur, tijara, biashara, lan tabur, isiyokatika. Ukitaka kumjua mtu hija yake ni sahihi, muangalie baada ya kurudi kwake hija. Je, ataichefua hija yake? Kuichefua kwa mambo atakayoyafanya akirudi baada ya hija. Ndivyo namna unavyotakiwa kumwangalia nswalina. Huu ni nswalina kweli? Mwangalie baada ya kushuka nswala. Ndivyo namna utakavyomjua mfungaji. Huu alikuwa akifunga kweli baada ya kutoka Ramadhani. Uweza ukaihami Ramadhani yako mpaka Ramadhani wewe kama siku uliozaliwa na mamako. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema swala tano kwa kila siku kwa mwanadamu. Aliwahi kupiga mfano wa birika la maji ama swimming pool ambayo iko mbele ya mlango wako. Mtume akapiga mfano mwenye kama mfano wa swimming pool, ikawa usubuhi chomo kisha akatoka, adhuhuri chomo kisha akatoka, alasiri chomo akatoka, magharibi, isha. Mtume asema mtu huu utabaki uchafu katika mwili wake? Haubaki. Na maswahaba walijibisha hivyo hivyo, wakasema alaikum salam, habakishi uchafu wowote. Sikilizeni vizuri, wallahi alazim, ibada muhimu iliyobaki katika mujitamai wa kila pahala. Tarudia tena, ibada muhimu iliyobaki katika mujitamai wa kila pahala, nani ataniambia ni ibada gani? Ni ibada, yani ni ibada gani hivi sasa muhimu ilobaki kwa kila mtu asipofanya chochote ila ibada hiyo taifanya ni bas, mashallah, ni swala. Na ndivyo alivyosema Mtume, cha kwanza kitakachoondoka kwenu ni ukhalifa. Kwa maana cha kwanza kitakachoondoka kwenu ni watu kutohukumiana kwa Qur'ani. Cha mwisho kitakachobaki kwenu swala. Sasa ikiwa swala cha mwisho kitakachokubaki, siku swaliwa swala zinazoswalika ukaambiwa kwamba kwa umeswaliki kweli. Sasa na hiyo ambayo imebaki ndio ibada ya mwisho kwetu kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yake ya mwisho. Pia swala ni haya. Tuende kwa huu muungwana aliyokwenda hija, akajibu bikuli sarahatin, swali nini? Achu swali si uswali achi. Mbona uchojibu hivyo? Akaambia mimi nswalie kichambo nilipoveko Maka na mvashindie kichambo na hizo swala zenu. Mbona umesema? Angalia hawa wanadamu wanaudhia kweli kweli.
Hapo ana alipolenga na sisi tulikuwa hatuko, mpaka tulipofikiria aliponena, ndipo akafanya ujauri huu kusema, mimi mmeswali kichambo Maka, swali nini kama mutanifika mimi kwa swala ndizo swali. Mbona uchwambia hiyo? Na kunena swala kwa mujibu wa neno la Mtume, haramu ya Maka swala moja nsawa na ngapi popote? Si 1000 vanangu, 100,000. Yani swala moja Maka 100,000. Safi? Sasa angalia, ukipiga asubuhi msikiti wa Maka, angalia vale vasudi, mimi huambia hivi kila pahala ndo huambia hivi, vale vasudi wallahi vateni na usudi wao, vateni na usudi wao. Isichuangalie pale pahala tu, chuangalie ule msikiti. Sawa? Kipindi cha asubuhi ukiswali 100,000, adhuhuri 100,000, alasiri chachu hizo, magharibi, isha. Sasa mwanamvula wa shani akichambia swali nini Bakarani na misikiti yenyu arasini, mutaswali mpaka muvedhidhere, hamunipachi kwa sababu mimi mmeketi mwezi nzima, siku 15 mmeketi Maka, siku 15 mmeketi Madina. Siku 15 yo Maka kila siku 500,000. Huo ukiswali Bakarani kila siku pacha 500,000. Ona alivyo mrefu. Sasa kumbe amejiamulia kwamba atanketi kwa hizi miluku kinliopacha laki tume zipacha kwa swali, si sujudu ini munaoswali biri kama mutanipacha. Ana ujeuri bado hayesha. Asema hao ndakupa siku 15 kwa laki tano tano kwenye siku 15. Kisha niliondoka kenda na Madina siku 15, na Madina moja kwa 1000. Sasa ukiswali vipindi vitano kwa Madina, kila kipindi 1000, itakuwa umepata ngapi kwa siku? 5,000. Sasa jumlisha laki tano tano kwa siku 15, ujumlishe na 5,000 kwa siku 15. Kisha mimi nketidheo vangoja sinsujudi Mungu niangalie mutanipacha, ndipo kaambia swali nini? Alaysa kadhalik? Lakini hizi ni hisabu feki kwa mwanadamu, au vipi? Ni hisabu feki. Kwa nini? Kwa sababu hizo hao malaki ulioyapata ulipopanda ndege kuingia Kenya yako na kuwa swali nini, so hiyo swali nini huna hata tano katika laki zote, ushaiharibu hija yako. Alaysa kadhalik? Kisha hachukuambiwa ya kwamba enda Maka, basi akija kwanza aketi mpaka zimalizike zile za Maka ndio ende tena. Ni hatari kuu, ni hatari kuu, au si? Nasi pia tulikwenda Maka ilikuwa tuiketilie tu hapa, mkinena ambia aswali nini kwanza mpaka munipache, kisha kunipacha mimi tafanya mpango nirudi tena Maka. Ingekuwa ni hatari, hatari, hatari kubwa. Na kila mmoja angalitafuta nafasi ya kwenda Maka hata kinamna yote, ili akenda kule akija huku aketi afanyeje? Haswali. Huu ni ujauri, ni hatari sana. Sasa ndio kasema siku zote mjue alohiji kisawasawa baada ya kurudi kwake hija, na nikawambia mjue mwenye kuswali baada ya kutoka msikitini. Na angalia mtu weza kutoka msikitini hapo, baada ya kutoka msikitini bara zitaraja za msikiti hajamaliza, kukaanza kuchukana nao kabisa, na mwanzo sinswali nao. Mumeelewa sana? Muangalie mtu ambaye amefunga somo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, angalia, astaghfirullah, kuna uinadi. Pengine huu uinadi hutupa sisi faraja akuwa na tamaa ya Mungu wetu. Mfano sema, mimi uswali vipindi vitano, kuna watu ambao hata hafadhali kipindi pengine hasa ikawa kwangu mimi ni taufiki. Watu ile kesho Ramadhani ama kesho kutwa, sijui kama kwa hapa kumefikia hivyo, lakini kuna sehemu wamefikia pahala ambapo ni hatari. Ukipatazama kwetu utasema hapa yambo kabisa, ambapo nyinyi pengine unaenda kwetu ni hivi, kwetu ni hivi, kwetu ni ikawa hapa jambo kwa mambo fulani. Kuna watu hukuaga, imagine hukuaga kwambia leo nenda kuagana na rafiki yangu Ibilisi, Nenda kuagana naye kwa sababu hatutapambana tena mpaka Idi. Muislamu amekurubia kusema hivyo, wallahi billahi tallah. Na naam, nenda na hapo sema nenda kumwaga, amebeba mvinyo wa kisawasawa, nenda kumwaga Iblisi, kufunga ahadi, kumwambia bwana, sitaki tena kero, kwanza mimi nitakuangalia mambo ya Ramadhani. Salala, kesho ni Idi, kesho ni Idi. Ule usiku wa kupambazukiwa Idi hurudi hakuyapambauka shekhe, akakesha siku nzima kwa mvinyo. Alaysa kadhalik? Sasa huyo haambii kwamba kwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hatukuiona Ramadhani baada ya Ramadhani, hatukuiona swala baada ya kuswali, hatukuiona hija baada ya kuhiji. Wewe waambiwa hija, ukirudi kama uliozaliwa na mamako, ukisema maneno kama hayo huwa umechefua. Turudi kwa Mtume. Ndipo akasema mara tano mtu akioga kwenye birika la maji atabakisha uchafu wowote? Maswahaba akamwambia habakishi uchafu. Akamwambia ndio jinsi ya swala tano anazoswali mwanadamu. Yaani wewe ukimaliza kwa siku vipindi vitano, alhamdulillah, huwa twahara, huna uchafu wa aina yoyote. Kuichefua nkutaka wewe mwenyewe. Ni neema si neema? Ni kheri ni shari? Ndio dini yetu. Dini yetu kwa mwenye dini ni kheri tupu. Dini yetu kwa mwenye dini ni wema mtupu. Dini yetu kwa mwenye dini ni imani tupu. Hata ukakosa kwa huku, Mungu hukutolea njia nyingine ili usikose tu. Hao ambao hutolewa barabara wasikose kheri, wao ndio wanaoziba milango ya kheri mpaka wasipate kheri yoyote katika dunia hii. Tayib. Sasa kwenye kikao chetu cha leo, baada ya kuzungumza jana yanayohusiana ya mwenye kutosha, tukamjua mwenye kutosha ni nani, na kwa tuliyozungumza na mifano, pana kutosheka kwa hapo, kwa sababu pana mengi, lakini pana mengi yasiyokuwa hayo, na yote tunataka tuguse japokuwa kidogo kidogo. Mwenye kutosha ni nani? Mlipaji ni nani? Mwenye kunufaisha ni nani? Mwenye kudhuru ni nani? Safi hapo. Tulitafsiri hadithi, kukakusanyika ulimwengu mzima jama, kukakusanyika ulimwengu mzima kwa lengo la kuizuia kheri isikufikie. Itakufikia haikufikii? Itakufikia. Hakipatikani kizuizi mpaka atake Mungu. Wakakusanyika ulimwengu mzima kwa lengo la kukusukumia shari. Shari halikupati mpaka aliloandika Mwenyezi Mungu. Nafikiri jana tulizungumza kwa kite sana, ili kila mtu katika safari ya maisha yake ajihisi uko huru una Mungu, ajihisi uko huru una Mungu, na kuwa hakuna yoyote atamzuilia yoyote kheri yoyote aitakao Mungu imfikie, na hakuna yoyote mwenye kumzuia yoyote shari ambao alitaka Mungu limfikie mja wake eti lisimfikie. Sisi ni kuamini tu na kuwa na yakini na thika na nguvu za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Alaykum salam. Kwa hivyo mwenye kutegemewa Mungu tumeyajua vizuri sana haya. Haya tuangalie leo. Ya leo mimi nataka nizungumze, kuna mwanzo uso mwisho. Uko mwanzo uso mwisho. Haya sasa wata tulitafsiri hili kwa mbinu tofauti tofauti ili tujue ya kwamba mkweli lililoanza huisha na lenye mwanzo lina mwisho. Hakuna mwanzo wa siku zote, hakuna mwanzo wa siku zote. Lililoanza litaisha, na kwa mifano yote nitakayoipiga hatimaye tutapiga kulingamana na sisi wenyewe kwenye maudhui, ili mtu katika safari ya maisha yake kwenye siku alizobakisha awe ala basiratin min al-amr. Nitakavyokufanya najua nina upungufu, nitakavyokufanya siku zangu nkatiti sana zilizobaki. Pia tulisema hizi siku katiti takanzichumie zende zikakave zote zile nyingi ambazo zimepita, nende kwa Mungu salama salimini. Sababu hapa tuko pamoja sisi, tumeketi pamoja, si tumekaa pamoja hapa jamani?
Naam. Lakini iko siku utatoka peke yako. Iko siku katika dunia hii, katika ulimwengu huu, utatoka peke yako. Tena hata kusema utatoka peke yako huwa mmekosea kwa upande mwingine. Hutoki peke yako, utatolewa, hata hutoki mwenyewe. Iko siku utafanyeje? Utatolewa. Sijui kama nilipiga mfano kuanzia juzi mpaka leo, ama katika kile kikao cha kwanza kwenye safari ya kwanza niliwaambia tumeanza lenye mwanzo, hiyo ndio mada. Pale bondeni mwapatazama, si kuna mtu kuweko hapa, lakini akawa huona pahala fulani hukuangalia kwa zile taswira. Sasa bondeni Msikiti Nuru huona, huangalia aye. Ukiuka barabara bondeni ukielekea huku, si kuna ule mjumba mrefu kabisa, tulizihesabu nafikiri sijui ni flat kama ngapi Abdulkadir? Yafika 10 ama 10 na ile nda Msomali ni mpya, nafikiri itakuwa huu mwaka wa tatu toka ifunguliwe. Wallahi billahi tallahi, ishakamilika. Chini hoteli ya kisawasawa, mwajua jamaa zetu wakijipanga hujipanga. Sasa ni kesho, kesho yafunguliwa rasmi, sawa? Astaghfirullah, kesho yafunguliwa rasmi, jeneza lake ndo lapitishwa kwenye hiyo nyumba, lapitishwa kwenye hiyo nyumba, larukishwa barabara, ingia Msikiti Nuru, latoka jeneza Msikiti Nuru. Hii jumba ni barabara ya pili. Siku ile ya kufunguliwa, lafunguliwa watu waingia hoteli, afunguliwa kaburi, aingia ufukoni. Ndio hali ya nani? Ndio hali ya mwanadamu. Ikiwa ndio hali ya mwanadamu, ni lazima hayo yaniguse au yakuguse, kwa sababu yeye aliko hujipanga, kesho twafungua hiyo, kesho afunguliwa ufuko, hoteli afunguliwa na watu wengine. Moja. Wa pili, alifungua kijioski chake pale, wallahi billahi tallahi, akakipamba akakipamba ofisi ya KANU pale na msikiti wetu huangalia Bakarani pale. Kesho havo mvachuva kesho, kesho asema ashaalika alika jamaa wende wakaponde kidogo bure, watie dua, ndio ifunguliwe official. Si siku ile sikufunguliwa, yeye ndio siku alikufa hapo hapo, akatolewa hapo hapo akaenda kuzikwa. Hivi sasa kipicha watu wengine ndio ambao nini, ndio hali ya nani? Sisi hatujielewi. Ndangapi ile? Kila lenye mwanzo safi kabisa. Nisimeme marikiti mimi na Muhammad Sombwana Bakari. Kuna shaka hapo? Ili mtu akitaka kuhakikisha ndakafanyeje? Kabisa. Yani tumesimama hapa Muhammad, tumesoma pamoja mwanzo mpaka mwisho shekhe, mpaka tukasomesha pamoja mpaka kisha haya, kila mmoja bahari yake. Sasa angalia, ndivyo hali ya dunia ilivyo, kila lenye mwanzo, msitoke kwenye hiyo mada. Sasa tumesimama, akaja jamaa mmoja wa Mishomoroni amebeba pepa bag tele, machungwa, ndizi, nini nini nini. Wallahi tukaanza kuzungumza, twazungumza na wakati huo mimi si usahau, ni wakati wa zile Kenya basi ambazo zilikuwa zimeshika ruti zote za Mombasa, sawa sawa. Sasa tumesimama, ndio ule bwana akaanza kuzungumza kirafiki, haya, mwatoka wapi? Kaambia sisi twatoka kula, ilikuwa siku ya Ijumaa, tukitoka boarding Likoni kule, huja kidogo mwanadamu naye akapata harufu ante, mafahamu, kisha chukarudi mpaka Ijumaa nyingine, sima maharage, maskini za Mungu. Ijumaa huwa chukishuka cheche kweli kweli, nasi tukipata sasa hapo tulikuwa twarudi. Basi akasema basi na mimi nimetoka baada salati alfajri. Wallahi billahi nawatolea visa ambavyo ni waqiia. Basi kwa huzungumza twangojea basi. Sasa basi likizunguka kule, likija kusimama, watu wamedandia na kukambachia kile chuma mbele na nyuma. Sasa ngari yao ya Mishomoroni.
Hapo hapo akatuambia basi, wallahi kitoka sivavo ni vanangu, kirudi sivavo ni vanangu, lakini mfanyie shati nitoke taimu hii ili nikapatie laini kule, laini ya magodown kule haina nchumoya siku zote, nienda ombee. Sasa ikawa ni lazima. Sasa akasema subhanallah, sipachi kuvaangalia vanangu kwenye kutoka na kwenye kurudi. Sijui mwaka wangapi sisi tuifikiria hiyo habari kwamba kwa kweli mwanadamu ni dhaifu. Iliposimama ile gari alichua akasema, sikiza bwana, mwende salama, wacha mimi nende kinamna yoyote. Basi nyuma hii mlango wa nyuma watu wako mpaka, naye akashika ule uti, akapanda na pepa bagi yake, afanya nini? Astaghfirullah. Sasa gari halijaingia vizuri, kuondoka tu hivi, kile kuchecheka na mibreki yake ya Kenya basi ni ile, mkono ukatoka pale. Ulipotoka alianguka kwenye chairi mbili za nyuma, zilimpanda hivi hivi. Ustadhi, twashuhudia hivi, namwambia muulizeni Sheikh Muhammad pa, astaghfirullah. Basi machungwa wengine kule, ndizi kule, nini nini, ndara ndara, kitwa hakiangaliliki kabisa. Hivi sasa twazungumza hivi sasa, huu ni mwenzetu maiti, yeye na mimi si sawasawa, ni wakati ukipita. Hatukupanda basi tena pale. Kaambia sikiza Muhammad, tupige nguu hivi sasa mpaka mbele ya safari, na ikiwezekana Likoni ni hapa, isitoka hapa mpaka Siu mpaka Sheli mpaka kwapi, tukaenda lakini fikra hachukula siku hiyo, yani akili, yani tukaofikiria maskini hata vana vameiala, lakini mke amekaa kwa hamu amfungule mlango, akija mpokee ile pepa bagi yake, hakurudi. Sasa hatukujua nyuma, manake akiokotwa hapo na polisi kwenda kupelekwa wapi? Mochari tu, au sivyo? Hii ndio hali ya nani? Na visa vingi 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 tulivyovishuhudia. Cha mwisho ni wa kutoka msikitini, mimi na mwenzangu, na kama mimi sitachukua mazingatio hapo, basi sijui nitazingatia lini, lakini inshallah Mungu atupe mazingatio sote. Lakini mwanadamu wallahi billahi ni dhaifu, na nimewambia nimenunua na mwenzangu boflo, kila mmoja yake, kenda zangu akaenda zake, mimi kala na mwenzangu. Dakika hiyo hiyo mimi nikapigiwa simu, ule mwenzako amekufa, na mimi nilikuwa ni mwalimu wa ndugu yake. Billahi alaika, sema huyu mwanafunzi kila akinihadithia hulia, sema mwanadamu dhaifu, nansikitikia ndugu yangu. Vipi? Alikaa shekhe akakacha kile kipande cha mkate akakitia mdomoni, hakukimiza. Na niliwaambia kwamba kwa hapo ilikuwa pengine riziki yake imefanyeje, na riziki ikisha huwezi kukipitisha chochote, hakukimiza. Basi huyu mwana ni ustadhi, wallahi alazim, yani kwanza tulifanya bidii ya kubana hapa, tukatia kidole kuntoa nini. Angalia mwanadamu namna alivyo dhaifu. Kwenye mazingira haya na kwenye taswira hii, huwa kwetu sisi nafasi ya kukaa tayari akujirekebisha, ni wakati gani tutaondoka, vipi, kwa hali gani. Alaysa kadhalika jamaa? Mungu atupe hatima njema. Lakini kila lenye kuanza lina mwisho na kila lenye mwanzo lina mwisho. Hebu tuangalie hapa wanazuoni wanatuambia nini. Asema likulli bidayatin nihaya, kila lenye mwanzo lina mwisho. Almasiyatu laha tauba. Angalia sasa, anatupa morali huyu mwanachuoni aliposema kila lenye mwanzo lina mwisho, akatuanzia hivi maasia yana toba. Kwa hivyo ikiwa mwanzo ni mwanzo wa kuasi, mwisho wa kuasi ni nini? Kutubia, kwa kuwa kila lenye mwanzo lina mwisho. Safi. Walhuznu lahu farhun, na huzuni mwishowe na furaha. Kwa hivyo mwanzo wa huzuni mwisho wake ni ndio mwisho wake. Hiyo kila lenye mwanzo lina mwisho. Sikiliza vizuri sana. Waliktiabu lahu raha, na dhiki za mtu kisha ni raha. Wadhiqu lahu faraj, na dhiki mwisho ni faraja. Wa kullu shay'in lahu hillun, na kila kitu kina utatuzi. Kila kitu kina utatuzi, hakuna lisilokuwa na utatuzi mama. Kila jambo laweza kutatuka.
Kwa nini kila jambo laweza kutatuka? Kwa sababu kuna mtatuzi wa kutatua mambo yaloshinda watu kuyatatua. Na ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia akasema hivi, faqat thik billahi wasbir, bas kuwa na uaminifu wa Mungu, baada dhalika subiri. Kuwa na uaminifu wa Mungu kisha subiri, khalas, ndilo linalotakiwa. Hadhihi lhayatu, sikiliza vizuri, huu hai la shay'an daimun, hakuna kitu kitakachokudumu. Huu hai hakuna kitu kitakachokudumu. Angalia, hakusema huu hai hakuna mtu atakayedumu, hakusema hivyo. Amesemaje? Huu hai hakuna kitu kitakachodumu, kwa maana vyote, chochote hakidumu katika uhai huu. Kwa hivyo ina maana uhai huu hauna kitu chenye kudumu, ina maana kila kitu kina mwisho, kila kitu kina mwisho. Haya, hata alhumuma, hata dhiki za roho, walmashakila, na mishkili, mahma talat, namna yatakavyokuwa marefu, namna dhiki zitakavyokuwa virefu, namna mishikili itakayokuwa mirefu, mushkili tu hauondoki. Satantahi, itaisha. Sasa ile kwisha ndio mwisho wa dhiki na ndio mwisho wa mishkili. Haya, mahma twala leilu, namna usiku utakavyokuwa mrefu, maliza mwenyewe. Namna usiku utakavyokuwa mrefu, kutapambauka. Sayati naharu, ntana utakuja. Wa mahma amtarat, na namna mvua itakavyonyesha, satatawakafu, kuna wakati itasimama. Sasa kule kusimama ndio mwisho wa mvua, kupambazuka ndio mwisho wa usiku. Wayasfu ljau, na anga litachakacha. Watushriku shamsu min jadida, na jua litachomoka upya. Adhalamu, giza, fataratun muaqqata, ni kipindi kilichowekewa wakati. Giza ni kipindi kilichowekewa wakati. Ila an yatiya dhau shams, mpaka uje mwangaza wa jua. Liyunirahu min jadid, ili itie miangaza upya. Haya yote tuliyoanza nayo, lengo la rudi kwa mwanadamu. Yote tulioanza nao, lengo la rudi kwa nani? Kwa mwanadamu. Tulisema maisha haya hakuna kitu cha kudumu. Dhiki na mishkili, namna itakavyokuwa mirefu itakoma, ndio mwisho wake. Usiku namna utakaokuwa mrefu kutapambazuka, ndio mwisho wake. Mvua namna itakavyonyesha itasimama, ndio mwisho wake, na anga lichakache na jua litoke upya. Giza ni kipindi cha wakati mpaka mwangaza wa jua urudi tena utie miangaza upya. Lengo linalotakiwa nasema hivi, kadhalika hiya rihlatuna, ndio hivyo hivyo safari yetu, ndio hivyo hivyo safari yetu. La shaka yauman satantahi, hakuna shaka siku moja itakoma hii safari ya maisha. Si tuko kwenye mkuishi sisi, iko siku itakoma. Taib, wanihayatu yauman, na ule mwisho siku moja, au dauman takunu khulasata hayatika, itakuwa ndio mwisho wa uhai wako. Kulliha, wote, wa ala ma ishta alayhi, na lile uliloishi nalo. Siku utakoma uhai wako ndio hisabu kwa lile ulilofia na ulilomalizia. Hakuna namna yoyote baada ya kukoma uhai wako kwamba kuwa utarudi tena kwenye hicho kipindi, abadan. Ukikacha umekacha, huonekani tena na wendani mpaka jala ya Mungu, kama tutakwenda kukutana huko. Kwani nyinyi hamjui ya kwamba vitabu vinatuambia hata huko kuna wazazi hawatakutana na watoto wao, kuna wazazi hawatakutana na kuna watoto hawatakutana na wazazi wao. Vitabu vinatuambia pana uwezekano wa wazazi kuweko peponi na watoto kuweko, na pana uwezekano wa watoto kuweko peponi wazazi kuweko. Mambo si madogo na mambo ni mazito ya kuweza sisi kujihisabu wenyewe kabla hatujaondoka katika maisha haya. Tena vitabu vinasema Aliyoko motoni alo wako, na pengine utakuwa ukimtazama kulingamana na vitabu vinavyozungumza, apige ukelele alo wako akwambie niletee nami angalau chama la maji, au katika vitu alivyokuruzuku Mungu, kiu ya kiyama ambayo iko kwenye moto wa Jahannam. Pengine wewe imagine ni mwana umpigia mamake, na mama ndiye mwenye kite, ndivyo sivyo? Tupige mfano hapo, mbea mama, pana mimai kidogo, ama katika vitu alivyokuruzuku Mungu, mama mwenye kite ule munjua ambao kina nyinyi, amwambie mwanangu, we, haya yameharamishwa kwa makafiri. Yani mzazi amjibu mtoto wake hivyo, ama kama ni mtoto amjibu mzazi wake, haya yameharamishwa kwa makafiri, na hata habari hana. Na huko chochoma na kukoromewa na moto, alaisa kadhalika. Na Qur'ani tukufu inasema, angalia picha na fikiha ya Qur'ani inasema, watakaotiwa motoni kila watakapojaribu kutoka watarudishwa hapo. Hapa nitaka mutukue funzo moja. Visima vya moto si visima vyetu hivi, ni darakat darakat, chini chini huko ardhi saba huko, alaisa kadhalik, ndipo moto ulipo. Hebu niambie, mbona Qur'ani inasema kila atakapojaribu kutoka tarudishwa hapo? Mjaribio gani hilo atakalojaribu mwanadamu kutoka mochoni kisha arudishwe hapo? Ataweza kutoka? Kusudio la aya ni nini? Kusudio la aya si jaribio la kila akitoka atarudishwa. Subutu waweza kutoka motoni, sio moto wa mchezo. Kumbe maana yake hata sisi tulikuwa hatufahamu, tukiangalia vitabu vya tafsiri vinasema ni ile milepuko ya wale waliotiwa motoni, namna si moto una desturi ukichoma kana moto wa tange usikia pa, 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 milepuko, ndivyo sivyo? Jahannamu ni zaidi. Sasa ikilepua itakuwa wale walioko ndani ya moto hulepuka mpaka juu huko, mwafahamu, kule juu karibu na kutoka husukumizwa huko huko. Na kuna wanaosema sio kwamba kuwa kuna wanaowasukumiza, kuna wanaosema malaika wako tayari huwasukuma huko huko, lakini kuna wanaosema hulepuka karibu na juu kisha wakarudi tena, yani hondeni alaysa kadhalik. Sasa yote hayo hayakuwekwa katika Qur'ani kwa kuwa ni historia ya mtu kujipumbaza. Wallahi thumma wallahi billahi, mambo yako kwa sababu yamesemwa na mkweli as-sadiqul masduq Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali katembezwa hasa na hilo sigeni. Alaysa kadhalik. Sisi katika kusomewa miraji zile al-Isra wal Miraj, mwambiwa ya kwamba mtume alitembezwa peponi, pia alikwenda kuonyeshwa nini? Alaysa kadhalik. Kwa hivyo haya ni mambo hayana shaka, haya ni mambo yako, kisha yako kinamna gani? Kullama nadijat juluduhum, kila ngozi zao zikiiva zikiisha, badalna junudan ghairaha, tunabadilisha ngozi nyingine liyadhuka aladhab. Hivyo hivyo, mafhum, abadal abad adhaban sarmadan la nihayata lahu. Haya yote yanataka fikra na yote yatasimama ukiwa ndio mwisho wa mwanadamu atakwenda kufikia hayo, ima neema za kudumu ama adhabu za kudumu. Ndio maisha yetu haya. Tayib, faqat, angalia mwanachuoni anasema pekee au kikwechu, bas litakiwalo kufanya wewe, i'mal moja, tenda, wajtahid, fanya bidii, wathiq billah, kuwa na uaminifu na Mungu, wasbir, na usubiri. Haya ndio mambo manne tuliopewa, yazuie hayo kwenye kujikinga na hayo. Nitarudia tena, faqat peke yake, basi litakiwalo kufanywa, i'mal, tenda amali manake. Mbili, wajtahid, fanya bidii katika kutenda. Tatu, wathiq billahi, kuwa na thika na Mungu, muamini Mungu. Nne, wasbir, na usubiri. Haya ndio itakuwa ndio ramani yako. Kina mama waungwana, la kwanza i'mal, tenda. La pili fanya bidii. La tatu Muamini Mwenyezi Mungu. La nne, subiri. Nitarudia tena, ramani ya haya ni mambo manne: tenda, jitahidi, muamini Mungu, subiri. Tenda, jitahidi, muamini Mungu, subiri. Tenda. Haya pekee litakiwalo kufanywa kwenye vituko vote hivyo mambo manne yataje? Tenda. Safi kabisa. Sasa katika kikao chetu cha leo yanaofuata pia mambo muhimu haya manne, yasikilize sana kwenye ramani ya hayo. Nyasia kabla ya kufa, nyasia kabla ya kufa. Na hapa tulinyakiwa nyasia nne, nyasia nne kabla ya. Ni muhimu kuzijua hizo nyasia kabla huyafa ama si muhimu? Tena mno sana. Nyasia kabla ya kufa, na ni nyasia nne kabla ya kufa. Na huku nyuma tumepata mambo manne. Haya mambo manne tuyajumlishe kwa kuyasalsil na nyasia nne, wallahi alazim min alfaizin, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhukumu mja wake kwa nia yake njema. Tayib, wasia wa kwanza. Sasa hapa katika nyasia nne sisemi kama haya mambo manne: tenda, jitahidi, muamini Mungu, subiri. Sisemi hivyo. Hapa kitaja wasia wa kwanza takuwa na ufafanuzi wake, wasia wa pili na ufafanuzi wake, wasia wa tatu na ufafanuzi wake, wasia wa nne na ufafanuzi wake. Kwenye ramani kwanza ya kujikinga na hayo tulioeleza, ambao yanadhiki sana, ni mwanadamu awe na mambo manne mfululizo, awe na mambo manne mfululizo. Nichajieni tena bwana, mimi upenda mtu akihifadhi kitu akihifadhi mpaka kwenye usingizi akinyuliwa nene tu. Ni wasia wa kwanza kabla kufa kwako, wasia wa kwanza kabla akufa kwako. Kwanza ngoja nikitumia lugha ghanimika kabla, utaelewa lugha ghanimika kwa neema ya afia na nafasi. Nikisema ghanimika, huwa umeelewa nini? Ha? Wajibika? Ha, siwajibika. Fanya bidii, si fanya bidii. Bate wajaribu mara chache ngawa mpaka washindwe. Nikisema ghanimi, manake wasia wa kwanza ni huo, yaanza kwa kuwa ghanimika kwa neema ya afya na nafasi. Hata kama waweza kuandika wasia wa kwanza ghanimika, lakini kitaka kujua mtu akikwambia ghanimika, mashallah mashallah, mafhum? Yani ghanimika kabla ya ghanimika kwa neema ya afya na nafasi, ni kwa maana faidika kwa neema ya afya na nafasi. Kwa maana una afya yako, faidika kwa afya yako. Mungu amekupa faragha, na faragha ni nafasi. Amekupa nafasi, ile faragha uliyoipata hapa. Faragha hata mathalan waweza kumwambia mwana hey, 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 sitaki matezo ya faragha, au si? Ukimwambia sitaki matezo, sitaki koidha faragha mimi, hakuna koidha faragha. Kwa kuwa wale vana vameitukua ile ndio nafasi, mafahamu. Lakini sisi faragha ni kukaa peke yako, na ni kweli ni nafasi umechukua kwenda kukaa peke yako, lakini hapa sema faidika kwa neema ya afya na nafasi. Kabla saqami wal inshighal, kabla ya ugonjwa na mashughuli. Kwa hivyo wasia wa kwanza umekusanya mambo mangapi mama? Watanrudie tena, nikirudia tena ndio utaipata. Wasia wa kwanza, faidika kwa neema ya afya na nafasi kabla ya ugonjwa na shughuli. Nitarudia, Faidika kwa neema ya afia na nafasi kabla ya ugonjwa na shughuli. Wasia wa kwanza umekusanya mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza afia, jambo la pili nafasi, jambo la tatu ugonjwa, jambo la nne shughuli. Sasa afia na nafasi zitumie, kwa sababu usipozitumia, kinyume na afia ni mgonjwa. Ukiwa mgonjwa tataka kutenda, huwezi tena kutenda kwa sababu ulidharau afya yako. Faragha ni nafasi ya kutenda, hukutenda utakuwa na mashughuli chungu mzima, ulikose ulilotaka kulitenda. Tena mamangu, wewe siku zote lile ambalo limeingia akilini taka kulifanya leo, bika ikonde kifua, lifanye leo. Lile nataka kulifanya leo, piga bismillahi, ufanyeje? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akwambia ukiazimia jambo tawakali kwa Mungu ufanye. Usiwe na maazimio ya jambo kisha ukawa huchia ukitoa, itakuwa hata niangalie kesho, hata nche tarehe, hata nini nini. Mimi ninavyosema hata hizi tarehe za harusi zetu takati kwanza tuzipunguze punguze, au si? Kwa sababu subhanallah matokeo mengi. Wajua wewe, sisemi hapa kwa njia ya kulaumu, Mungu asinijalie toka ni hapa safari ya kwanza mpaka sasa sitaki kunilaumu mtu, taka nitoe faida kwa watu. Umri haukushika pahala. Angalia, pengine mtu huweza kusema hata niakhirishe hivi sasa, mwezi wa ngapi huu? Wa tano, sio? Mwezi wa tano mpaka Disemba, mbali. Lakini sasa usema mimi nimeweka mpaka Disemba, hali yangu ni hii, huwa taka mbambue pale, mfanye pale, ntukwe kibengi pale, mfanye pale, mfanye. Angalau mpaka huwa wakati miezi kana mitano ikisha takova na chochote cha kuweza kuwalisa vacho bure, au si? Manake angalia katika harusi vacho wataka nini? Au tafanya harusi kavu? Kuna nchu hapa achi hushinda sahaba alifanya harusi kavu, subutu kutaketika, alaysa kadhalik. Ala kulli hal, angalia, si kwamba kuwa ni haramu, wallahi si haramu, lakini tu mizani, tusifanye israfu. Mambo yote Mungu ametupangia kwa maridadi. Angalia, sherehekea harusi, kwani harusi ni jeneza? Harusi si furaha? Havo maswahaba hakufurahikia harusi, walifurahikia. Lakini tuangalie tufurahike vipi na Mungu afurahi kwa harusi zetu. Sawa sawa? Ndio hivyo. Na kulisa hakuna harusi, hapana. Mimi hapa nena kuambia hapa nilisa pia. Huatika kulisa, huatika hizo za kulisa. Au nchu tamwalika nchu mwe mutoi mato tumuhumiza mache nani takuwa kwenye harusi hiyo? Lakini tu waambiwa kwamba aste aste chembelecho Wahindi, alaysa kadhalik? Naam. Kwa subra, ili na harusi ya binti yako ya pili Mungu akupe kiwango cha kuifanya kushinda harusi ya kwanza. Ukipacha harusi ya tatu ishinde ya pili, na hivyo istidraji. Lakini ive kuku hakuvundika ubawa, ive mfuraha juu ya furaha, mpaka Mungu juu ya arshi afurahi kwa furaha za harusi yenu, awachie furaha bibi harusi na bwana harusi mpaka vazikane. Sio malengo jamani? Tayib. Sasa basi, afya yako itumie kabla ya ugonjwa wako, na nafasi yako itumie kabla ya shughuli zako. Utakalolifanya leo, fanya maazimio, bismillahir rahmanir rahim, lifanye. Ukiona jambo naweza kulifanya haraka, lifanye haraka. Ikiwa huwezi kulifanya haraka, muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nipe nafasi nifikie kwenye jambo hili nitakalolifanya. Usichutolee jambo la kuzuia jambo. Kila mmoja afurahi, aondoke, kusitokee la sikitiko kwenye furaha. Umeona? Hayo yote mtu humuomba Mungu wake, kwa sababu mtenzi ni Mungu. Aweza akakubloki kwenye furaha yako, aweza akakubloki hata kwenye misiba yako, alaysa kadhalik. Na hayo yote huwa Maadamu tuko duniani husurufiwa na Mungu, tunoze mkono tu sisi, Mungu tusurufu atakavyo, wala hatuna lawama za kumlaumu Mungu, kwa sababu Mungu hafanyi lisilokuwa na hekima. Lakini na wewe nafasi ukiipata na afya yako itumie, kwa sababu ukiwa mgonjwa ulioyafanya kwa afya yako yatakidhi upungufu wa yale yale unawafanya kwenye ugonjwa wako. Ulikuwa ukiswali kwa kusimama, utakuwa mgonjwa huwezi tena. Sasa vile namna utakavyoswali kwa kuketi, kuna swala chungu mzima za kusimama zitakava zile za kuketi kwako, mbali ya thawabu utakazozipata, kwa sababu ni Mungu aliyokuambia swali kwa kusimama, usipoweza swali kwa kuketi kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumenielewa vizuri? Sasa kabla ya ugonjwa na kabla ya kushughulika, wallahi tumia nafasi. Mimi namuona mtu hivi sasa nyumbani kwake mbele pana mkunazi, tumefahamiana? Maskini ya Mungu, aliko ni khamsu salawati kwa jamaa, tena laini ya kwanza. Tuna mifano mizuri mema ya watu wema, si kwa kuwa hivi wakati huu tulionao tuna watu wema, wako watu wema, alaysa kadhalik? Hivi yani mara hivi sasa amekufa, akawa hushikizwa shikizwa, akitolewa kicha, kiketi pale chini ya mkunazi nyumbani kwake, ni barabara nyumbani kwangu pale Bakarani. Sasa watokao huku kwangu hupanda msikitini stage huku, ni lazima apiche hapo. Wallahi apichao na kanzu hulia ule bwana, hulia hulia kweli kweli. Ukimuuliza mke wake, mbona lakini huzidi kuidhoofisha huyu mzee? Akasema subhanallah, hulia akiwaona nyinyi mwapicha mwenda kuswali, na yeye alikuwa aweza kwenda kuswali, hivi sasa fanyeje? Kwa hivyo ni lazima katika wasia wa kwanza uliotolewa kabla hujakufa, tumia neema ya afya yako na nafasi kabla ya ugonjwa na shughuli. Sawa? Haya, asema hivi nshairi, tasherehesha kidogo niende kwa wasia pili. Iqtanim min alfaraghi fadla rukui, faidika kwa nafasi fadhila za kurukuu, kwa maana faidika kwa fadhila za kuswali. Faasa an yakuna mautuka baghtatan, hayo huenda mauti yako yakawa ni mara moja, kitahamako umekufa, ulilotaka kulifanya kulifanya. Kam sahihun, ni wazima wangapi? Raaitu min ghairi saqmin, nilowaona hawana ugonjwa wote. Dhahabat nafsuhu salimatu faltatan, roho zao za salama zikaenda mara moja. Alaysa kadhalik? Nitawapa mfano, nafikiri hata kitaja itakuwa si mbaya, ama itakuwa mbaya? Valokufa sisi sikuwataja, nikiwataja kuna wewe, mimi nasema Kalthum Sidiki mamangu alikufa, mmenitaja, si ubaya. Ndugu yake Kulthum Sidiki, Someo Sidiki amekufa, si mbaya, nimemtaja. Uthman wa Sidiki amekufa, si mbaya. Hadi Sidiki amekufa, si mbaya. Amebaki Ahmad wa Sidiki na Kulthum Sidiki, Mungu awape hatima njema. Na kwa Kalthum wa Sidiki tumebaki wawili, mimi na Ahmadi wangu, Mungu atupe mwisho mwema, na shekhe, Mungu atupe mwisho mwema. Sasa nantaja, angali Abu Ayuku. Abu Ayuku amezikwa, ndivyo sivyo? Abu Ayuku alikuwa amesafiri wewe hapa kuzikwa? Allahu akbar. Amesafiri na roho yake nzuri, waja kusherekea na wenzake harusi, huku ikawa ni sherehe, kumbe kule Mwenyezi Mungu ashaandika, wewe enda kwenye sherehe, huendi kwenye sherehe, ile sherehe itageuka msiba, watu waozeshe na wewe upelekwe ule kaburini. Hakadha dunia, ndivyo dunia ilivyo, hugeuka sana kwa watu wake. Ni sisi wenye kugeukiwa na dunia, tuwe ni makini sana. Mafhumu? Imekuja katika kitabu kinachoitwa Upungufu wa Matarajio, yani mtu asiwe na matarajio mengi, safha 105. Kitabu hiki ni cha Ibn Abi Dunya, riwaya Abdul Wahid an Safwan qala kunna maa al-Hasani fi jinaza, siku moja tulikuweko na Hasan katika jeneza. Sikilizeni maneno, tulikuweko na Hasan kwa jeneza. Faqala, akasema rahimallahu mraan, Mungu amrehemu mtu amila limithli hadha alyawm, alotenda kwa mfano wa siku hii. Yani limebebwa jeneza, huyu bwana akamwambia mwenzake, amrehemu Mwenyezi Mungu mtu alotenda mfano wa siku hii. Innakum alyawma taqdiruna ala ma la yaqdiru alayhi ikhwanakum, nyinyi leo mwaweza kufanya yasowezwa kufanywa na ndugu zenu hawa, min ahli alquburi, katika watu wa makaburini. Nyinyi mwaweza kufanya yasowezwa kufanywa na ndugu zenu walioko makaburini. Kwa hivyo faqtanimu sihhata wal faragh, faidikeni kwa afia na nafasi, Kabla yaumil fazati wal hisab, kabla siku ya fadhaa na hisabu. Kukipatikana kizaazaa huna la kufanya wala hufanyi lolote. Ghanimikeni. Hawa walioko katika makaburi hawana nafasi tena, nyinyi muna nafasi ya kutenda. Anta fi ghaflati lamal, wewe uko katika kughafilika na matarajio. Wewe watarajia na mauti yako nyuma. Lasta tadri matal ajal, hujui wewe ajali ni lini. Wewe una matarajio lakini hujui ajali ni nini. La taghurrannaka sihatun fahi, usihadaike kwa afya ulionao. Hiyo afya min auja'il ilal, ni katika maradhi yenye matungu sana. Afya ikigusika, subhanallah. Fa'malil khaira wajtahid, tenda khairi na ujitahidi. Kabla an tumna al-amal, kabla kuzuiwa kutenda. Utakuja wakati wataka kutenda huwezi kutenda, ndipo pale wanoswa, waliswa, waogeshwa, wageuzwa, wavishwa mpaka mtu mzima. Hivi sasa jamani, samahani sana, ni katika mifano. Hivi sasa uko mmoja wenu kindugu, lakini kindugu akwambie dadako, akwambie, amwambie mwanadada mwingine, leo nitaka ulale, kubali nikuveshe pampers. Sidhicha? Umwambie brother yako leo taka uvae pampers ulale. Lakini angalia mwanadamu huhu humfikia wakati na uchuudhima wake akavesha pampers na akawahabiki pahala haneni lolote, huangalia tu maskini. Ni kipindi kile hunjilia mwanadamu. Chote tataka sisi tufikirie. Said bin Jubair asema kullu yawmin yaishuhu almu'min ghanima, kila siku anaoishi Muislamu ni faida. Kwa hivyo faidika kwa siku ambao umeishi, kwa sababu hiyo siku kuna watu wametiwa kwenye makaburi. Huo ni wasia wa kwanza. Unasemaje wasia wa kwanza nini? Wasia wa kwanza? Wasia wa kwanza kina mama, bado sijasikia. Faidika na nafasi kabla na kushughulika. Alwasiyatu thania, wasia wa pili. Wasia wa pili, mche Mwenyezi Mungu kwa siku zilizobakia katika umri wako. Mche Mwenyezi Mungu kwa siku zilizobakia katika umri wako, utaghufiriwa wewe siku zilizopita. Mche Mwenyezi Mungu kwa siku zilizobakia katika umri wako, utaghufiriwa wewe siku zilizopita. Huo ni wasi wa pili. Kabla mtu hajakufa, yeye awe anamcha Mwenyezi Mungu kwenye siku zilizobaki, aghufiriwe siku zilizobaki na siku zilizopita, kwa sababu hata siku nyingi zilizopita zaweza zikafinikwa kwa wema na siku chache zilizobaki, kwa sababu Mtume asema amali siku zote huzingatiwa mwisho. Ndio hapa ni ile hadithi ya Fudhail ibn Iyadh ambao tuliwahi kuitafsiri, lakini hapa amestadili nayo kupitia kwa huu wasia wa pili. Fudhail ibn Iyadh alimwambia mwanamume mmoja, kama umruka, wewe una umri gani? Mwanamume akamwambia, mimi nina miaka 60. Fudhaili akamwambia, wewe toka miaka 60 wasafiri kwenda kwa Mola wako, iko siku utafika. Ule bwana akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fudhaili akamwambia, ndugu yangu, wajua ulilolinena maana yake? Mwanamume yule akasema, ndiyo najua. Wajua ni nini? Asema, inni lillahi abdun, mimi ni mja wa Mungu, wa inni ilaihi rajiun, na mimi kwake nitarudi. Fudhaili akamwambia, ndugu yangu we, yoyote mwenye kujua kwamba yeye ni mja wa Mungu na kwamba kwake atarudi, basi ni ajue kwamba atasimamishwa mbele ya Mungu, na mwenye kujua kuwa atasimamishwa mbele ya Mungu ajue kuwa ataulizwa na Mungu, na mwenye kujua kuwa ataulizwa na Mungu aandae jawabu la suala. Ule mwanamume akalia. Alipolia fakala, Fudhaili akamwambia, mwanamume akamwambia, mbona walia? Nalia kulingamana na uzito wa hao mambo. Kisha akasema, hila, nifanye hila gani? Fudhaili akamwambia, hila ni ndogo sana. Akasema, ni ipi Mungu akurehemu? Fudhaili akamwambia, mche Mungu kwa siku ulizobakisha, Mungu atakusamehe siku zilizopita na zilizobakia. Ama fanya uchafu siku zilizobakia, upatilizwe kwa siku zilizobakia na siku zilizopita. Tumeelewana? Huo ni wasia wa pili. Ndio Antwaqi akasema haya.
Hadhihi ghanimatun barida, faida hii ni faida ya uburuda kwelikweli. Aslih ma baqiya min umrika, chengeza umri wako uliobakisha. Yughfaru laka ma madha, usamehewe siku zilizopita. Huo ni wasi wa pili. Kwa hivyo wasi wa pili unasema hivi: mche Mungu kwa siku ulizobakisha kwenye umri wako, utasamehewa siku zilizopita. Mche Mungu kwa siku zilizobakia katika umri wako, utaghufiriwa siku zilizopita. Ni wasia wangapi? Kabla ni wasia wa pili, kabla hujafanyaje? Kabla ya kufa. Alwasiyatu thalitha, wasia watatu. Alwasiyatu thalitha, wasia watatu, hasib nafsaka kabla an tuhasaba, jihisabu mwenyewe kabla hujahesabiwa. Wasia watatu, jihisabu mwenyewe kabla hujahesabiwa. Nkana ina maana jipime kabla hujapimwa, jihisabu kabla hujahesabiwa. Huu ni wasia watatu. Falaqad amarana Allahu azza wa jal, hakika ametuamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bimuhasabati nafsi, mtu ajihisabu nafsi yake. Faqala, akasema hivi: ya ayuha alladhina amanu, enyi mulioamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, walitandhur nafsun, itazame nafsi, ma qaddamat lighadin, mambo ambao ameyatanguliza kesho. We jitazame kesho yaumul qiyama umetanguliza nini? Wattaqullah, kisha mcheni Mungu. Hapa pana siri, tuko pamoja? Siri gani iliyoko? Nitarudia tena, nitaka mtu amba atakayeshtuka. Sikiliza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, ittaqullaha, ncheni Mungu kwa makini. Walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin, itazame nafsi yale aliyotenda kutendea kesho. Wattaqullaha, na ncheni Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mungu na habari kwa yote mnayoyatenda. Pana siri gani hapa na umegundua kitu gani? Nirudie tena haya haraka haraka kwa sababu ya wakati. Mara mwisho wallahi tena sirudi tena. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Haki ya Mungu mara mwisho. Ittaqullaha, ncheni Mungu. Imeshaona mwenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Ittaqullaha, ncheni Mungu. Walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin, nafsi itazame yale ambayo wamejiandaa kujiandalia kesho. Wattaqullaha, na ncheni Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mungu na habari kwa mnayoyatenda. Wallahi sirudii tena. Mumegundua nini? Nimpigele chama la mai. Mmerudia, mumegundua nini? Nitajua tuko pamoja. Yo tuko pamoja alhamdulillah. Nataka na hapa mkigundua, mashallah. Ya mtanifanya mvunde ahadi yangu nirudie tena. Mumegundua nini? Haya, angalia. Haya mumenishinda, tarudia tena, sawa? Angalia jamani, shuf. Ya angalia, ya si tafsiri. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhur ma nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mumegundua nini? Naam? Vipi? Munche Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo munche Mwenyezi Mungu. Umegundua siri gani hapa katika hii aya? Kila analokufanya. Haya, mumejaribu kwa kuwa aya imetaja ucha Mungu, lakini jawabu halisi lilikuwa nataka hivi. Kama mimi ningeliulizwa ningelijibisha hivi. Mimi nimefaidika kwa haya, hilo mlilolijibu kwamba kwa nchini Mungu, Mungu amelinena mara mbili katika aya moja. Tena mmerudia mara chache wanawake ni? Ya ayyuhal, shuf, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Haya, tayib. Na imepokewa katika hadithi, mwenye busara ni yule aliyekuwa na kipimo cha nafsi yake, Na akatendea yale ambayo ni baada ya kufa. Na ule mlemavu siku zote ni yule mwenye kuifuatisha nafsi yake mapendeleo yake, kisha akawa anatamani matamanio mengi kwa Mungu. Hii ni hadithi ambayo ameipokea Tirmidhi kwa sanad fihi maqal. Kwa hivyo tumepata la kwanza, la pili, la tatu, jihisabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Huu ni wasia wa tatu kabla ya mtu kufa. Na Umar bin Khattab akasema, hasibu anfusakum, jihisabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamujahesabiwa. Wazinu kabla an tuzanu, jipimeni kabla hamujapimwa. Watahayau lilaradhi lakbar, jiandaeni kwa yale maonyesho makubwa sana. Yaumaidhin turadhuna, ambao siku hiyo nyinyi mutaonyeshwa. La takhfa minkum khafia, hakitofichika kwenyu chochote chenye kufichika. Tumeelewana sana? Wasia watatu. Wasia wa nne na kufunga kikao kwa leo, alwasiyatu rabia, badir al-a'mal as-saliha, fanya haraka kufanya amali njema, kabla an yatiyaka al-ajal, kabla kufikiwa na ajali. Wasia wa nne, fanya haraka kufanya mema kabla hujafikiwa na ajali. Fanya haraka kufanya wema kabla hujafikiwa na amali. Huo ni wasia wa nne ambao mtu takazishike kabla hajakufa. Twaib, ametoa Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khitama, badiru bil a'mali, fanyeni haraka sana kufanya amali, fanyeni haraka sana kufanya amali. Angalia, fitanan, kwa sababu pana fitna nyingi. Kakiti lleili lmudhlimi, kana kipande cha usiku wenye giza. Subhanallah, ni kweli si kweli? Fitna ni nyingi kidogo, fitna ni nyingi sana. Mtume siku moja alikuwa juu ya kijabali, amepanda juu ya kijabali, kisha akaonyeshwa matone ya mvua, akaonyeshwa fitna za shuka kwenye majumba. Sasa Mtume akawaambia wafuasi wake, nimeona fitna za shuka kwenye majumba yenu kana mfano wa matone ya mvua. Angalia la Mtume alianguke. Ni kweli, katika majumba yetu fitna, barabarani fitna, masokoni fitna, kazini fitna, balaa fitna, kila sehemu fitna. Alaysa kadhalik? Hili ni kuthibitisha neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa halianguki. Sasa dawa, fanyeni haraka kufanya amali, kwa sababu fitna kama kipande cha usiku wenye giza. Sasa hatari iliyoko ni hii, yusbihu rajulu mu'minan, hupambazukiwa mtu ni mumin, wa yumsi kafiran, akatoewa nkafiri, au yumsi mu'minan, ama akatoewa ni kafiri, wa yusbihu kafiran, akapambazukiwa ni kafiri. Yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya, mtu uko tayari kuiuza dini yake kwa mapato ya dunia. Yani potelea mbali, mtu aweza kuiuza dini yake kwa mapato ya dunia. Huu ndio wasia wangapi? Wanne, ambao uhifadhi sana. Na ni kweli mtu huweza kuiuza dini yake kwa mapato ya dunia. Hivi sasa naweza kuambia wallahu alam, hivi sasa naweza kuambia wallahu alam, hii tabu ambayo iko katika ulimwengu, eti ujinsia, mke kwa mke, mume kwa mume. Wataka kunambia kuna watu hivi sasa hawapokei pesa katika kusambaza kasumba hiyo? Allahu akbar. Nkana kupokea pesa lakini kwa lengo la kuleta uchefuzi katika dunia. La mwisho nitaka kulisema hili, Mungu atuhifadhi. Maanake hatari iliyokabili katika ulimwengu ni kubwa sana. Yaani mfano ifikie mke amuoe mke, dume amuoe dume. Kuna charaha ya kuishi duniani tena? Hakuna charaha ya kuishi duniani. Nasallallahu salam, Mungu ndiye atakayejua namna kuweka ngome ufisadi kama huu. Lakini hapa mimi nimepata picha moja. Picha niliyoipata, hawa walichangaza hili. Kulichangaza hili ni kama kuchangaza vita na Mungu. Yaani mwanadamu amefikia daraja hajali kuchangaza hivyo. Nikawapigia mfano msikitini jana baada salati alfajri, na huu mfano nitaka kuupiga hapa, na hii kamera inanichukua ende ikasikizwe na huko watu wa huko. Astaghfirullah. Hivi sasa kwa changazwa hayo mambo ya ujinsia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asililekeze kwa Waislamu na kwa ulimwengu, na pengine wenye kushika usukani huu Mungu awachakase ili hii ardhi ya Mungu ichakasike. Tumeelewa vizuri sana. Lakini hatari iliyoko mimi sikusikia, lakini nimeambiwa ya kuwa Sheikh, Pia kumetoka changazo sijui jana juzi, haya watu miraa sasa bei ya chini ni 150 peke yake badala ya 300. Ni kuchangaza vita na Mungu, si kuchangaza vita na Mungu. Sasa tusiangalie ni upande mmoja. Sasa ule asalala jamana, sivyo vadhe vichwa kufika huko na hasi ya vadhe, au si ni wale walokuya hapa kuangamiza mii yetu, na tukavaata ndo nchu akia kwa nchu uwe mwenye pahala hutoa uhuru wote. Makosa yetu ni hapo jamani. Ama mmefanya makosa jamani? Si makosa. Sitaki mimi niondoke na kinyongo cha nchi yoyote, na hakuna nyuso hizo, akipenda Mwenyezi Mungu. Ni ukweli tu kuambiana. Mtu pia akikurubishwa kwa pahala huwa taratibu naye hasozi tu. Lakini sasa na walivyokuwa husoza na sisi venye kusoza pia tukafanya chukapukandia, tukamwambia hata msisodhe, pichani tu. Sasa ndio hivi. Haya ni mambo ya kusikitisha. Achi mpaka kutoke changazo kwenye mji huu wa Kiislamu wenye tarehe kweli kweli. Jamani, hivi sasa badala ya bei kadhaa bei kadhaa. Sasa watu wakitoka kwa gurupu ya kwamba kwa sasa bei ni ya chini, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutazama tu, angalia waja wangu, mpaka kuchangaza maasi ya kisampuli hii, kuchangaza vitu vya haramu, kuteremka kwa bei, ni muongo. Mwana kuva muongo mpaka aondoke duniani. Tuchangazie vunga shilingi 5 kesho. Mbona huchuchangazie vunga shilingi 5? Mbona huchuchangazie sukari? Mbona huchuchangazie na mambo mengine? Kuna mambo chungu nzima sisi tata huchuchangazia sisi magugu si mpunda. Lakini tulotaka ndisi wenyewe. Lakini mwanadamu hubadilika. Mwanadamu fanyeje? Hubadilika. Na hakuna chenye kumbadilisha mwanadamu isipokuwa hii kukumbushwa siku zote. Na mimi nasema tu wallahi billahi, ni hii jaala ya Mungu, na Mwenyezi Mungu hunjalia kadari mja wake kila mmoja kwenda kutafuta riziki pahala katika ardhi yake. Haki ya Mungu la. Lakini wallahi billahi tallah, hana asema kila wakati, itoke tu namna yoyote biidhnillahi alkarim, iwe ni wakukita hapa. Mimi nimeona nusra kubwa kwenu, na nasema nikisema wallahi alazim, sisemi kwa njia ya mudaha na acha alibembeleza chini. Wallahi billahi tallah, jana katika darsa kuna watu wenye busara tumekaa twazungumza, wakisema ustadhi, haki twatamani ikiwa wewe ni mmoja ambao utakuja hapa kwa kipindi tu, mathalani wiki moja wiki mbili, kwa kila muda kwa kila muda kwa kila muda, hapa watu wewe waonaje? Wallahi kanjibisha yeye, kamwambia wallahi hapa kwetu watu ni rahisi sana. Hawa wacho si majabali si mijiwe. Majabali mvaleva vakunena chukenda Maka chukiacho swali tena. Isi hapa chuani kwenda Maka na mpaka yofanye mpaka leo swali, kisha tanambia vachu vakwetu hatakia Mungu tena. Lakini hapa ukiwaandama vachu vile itakiwa. Wajua mwanadamu wakati mwingine wataka kusairiwa, au sio? Ukamwandama ukamsairi, ndivyo alivyokuwa Mtume eti. Hakuvanduka Mtume ukansairi, hakuna hawabadiliki tu, ukinena hivi na siku ya pili ufanya hivi, ukinena hivi ufanya hakuchoka Mtume mpaka akachiwa kaburini. Tusichoke, lakini haki ni rahisi sana. Takupa mfano mmoja jamanini. Hii nusra ni kwa kuwa jana kuliweko na harusi, na harusi iliyoweko na jana kuliweko darasa. Ni neema si neema? Mutane naye kwamba kwa ni mvagumu. Pengine mwapende kusifiwa kwamba kwa mvagumu, lakini si mvagumu, rahisi sana. Alaysa kadhalik? Nilifurahi, Mungu amjazi khairi yoyote na kama sababu yoyote, ama kama ni wao wenyewe tu. Mimi kitoka naja darasani hapa kulia ndundo mpaka mimi mwenyewe huu mwana akanambia, leo kutasomesheka darasa. Wallahi baada ya sekonde mimi nasomesha darasa na ketee. Hawa walofanya mambo hayo walifanywa na makafiri, yalifanywa na nani? Wallahi mwanadamu hughafilika na kila kitu kina kifutio. Mtume asema likulli shay'in lahu saqala, kila kitu kina kifutio. Wa saqalatul qulubi dhikrullah, Na kifutio cha moyo ni dhikrullah. Kivyovyote ukimpata mtu akakubali kukusikiza, hiyo nafasi itumie vizuri sana. Alaysa kadhalik? Na kuna wakati mwingine utataka mtu umwambie maneno, mwenye kuambiwa maneno akakupuza asije kusikiza. Leo sisi leo ni tatu twasikizana, wallahi ni'mal maula wa ni'man nasir, na Mwenyezi Mungu ape misimamo hiyo hiyo katika dini, wala isiwe la kuvunja moyo, lakini itakuwaje ipiche miezi ama mwaka tupache Ramadhani siku mbili tatu? Hapana, ni hatu tulioambiwa innamal a'malu bil khawatim. Aweza kichache ukipachacho ukashinda wale wanaopacha vingi siku zote. Bora ni nia na ikhlasi yako tu. Sisi tuweni na nia mzuri na ikhlasi mzuri, na kila kukipatikana nafasi tutaidhishana biidhnillahi alkarim, na ukiaidhisha utapata mambo na utahifadhi. Na mwenye kumgeuza mja ni Mungu. Mja hawezi kumgeuza mja, mja ni sababu tu, lakini taufiki ya uongofu iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na kwa hilo namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atupe taufiki insha Allah. Sasa leo ni Jumanne, mimi kifikiria leo ndio mwisho wa darasa yetu, si ndio? Ni leo kesho ini unena kwa keshi zenu? Wallahi sineni ubika debe na kampeni. Nimekwambiaje? Mimi hupanga echi yeye hupanga saa 9 huwa niamshe mapema shale aje nipeleke. Imeufikiria leo Jumatano, kumbe leo Jumanne, sio? Kwa hivyo si Alhamisi, kesho ni kesho, akipenda Mwenyezi Mungu, kesho Jumatano tutakuja kuhatimisha mambo, na kwa kuwa mambo yote kwa hatima, kesho iwe ndiyo hatima yetu njema, na kila tulifanyalo liwe lina mwisho mzuri, na kila tunaloliwekea nia liwe salama salimin. Mungu atufanishe tufane duniani na atufanishe tufane kesho yaumul qiyama. Tutangamanishwe na wema, tutangamanishwe na wazee wetu, tutangamanishwe na watoto wetu, tutangamanishwe na wale mashahidi, tupate Jannatul Firdaus kama tunaloliomba, pamoja na wale wa kweli na manabii. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe ilhamu ya kioo chetu kiwe dini yetu, na namna tutakavyofanya, namna tutakayoyafanya dunia yetu hii, lakini tuwe na mizani fulani. Isiwe katika kufanya kwako mpaka utasahau kwamba kuwa mimi sina dini. Hapana, fanya kwa mizani, lakini dini yako iwe ni kioo chako. Kisha tuondokeni na hadithi hii ya Mtume. Mtume SAW sallam asema Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Wallahi, Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzako, ni hadithi sahihi. Mbona Mtume kapiga mfano wa Muislamu kuwa kioo? Kioo kazi yake ni nini? Ya salam, kioo kazi yake ni kuangalia. Mbona huiangalia huivoni tokodhaliwe, au si? Lakini waiangalia ya kwamba taka kutoka kwenye kutoka kwangu si kama kukaa kwangu nyumbani. Taka nitoke kisampuli mbali, watoka huenda harusini, huiangalile rangi uliyoipaka, ikiwa imepaka huku na huku sasa ukawa kama fumi, tatekwa ama utekwa. Sasa lazima uiangalie, au sio? Sasa kumbe hiki kioo kinakukontroli wewe ufai kutoka. Mtume mbona amepiga kioo? Kwa hiyo utaona kwamba kwa mambo ya kufurahisha furaha, lakini Mtume alisema hivyo kwa sababu mwenewe mtu aweza asivone, mwenzake akava kioo chake. Mara ukafanya mambo ya kurengwa rengwa, ukawa huko kabisa, kioo kakwambia salamu alaikum, ukamilifu ni wa Mungu. Mbona ufanya hii? Haufanya. Angalia hicho, angalia hiyo kando namna ilivyovaa. Upande wa mguu wa kushoto upindo huko kochaiti, huku katika kuchia fulana yako kwa ndani na upindo huu ulicho kana. Sasa ukawa hutembea kana kangarua, au sivyo? Sasa waweza kuitazama, sema subhanallah, alkamalu lillah, inna la haula wala quwwata illa billah. Hapo kwa utembea na huku fanya nini? Lakini sasa usijifanye sikio cha mwenzako, kwa sababu uwezo ukamwona mwenzako na baya usinirekebishe, kesho utakuwa na baya ukose mwenye kukurekebisha. Lakini tukirekebishana kitahamaka hii mujtamai wetu utakuwa mujtamai wa kutanabaishana. Mtu akimwambia mtu kosa lake hata havawi, aona kwamba kwa makosa na mimi kesho takwambia. Kwa undugu na upendo tunao haki ya sisi Kubadilisha hali akipenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.